Mtazamaji, hatua ya kwanza kabisa katika uundaji wa meli ya MV Mwanza ilikuwa ni uandaji wa michoro na kukata vyuma. Hili lilifanyika huko Shanghai nchini China. Meli hii yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 ikaanza kuundwa. Sehemu ya pili ikawa ni kuunga vyuma. Hapo vyuma vilifika nchini na vikaanza kuunganishwa ili kutengeneza base ya meli, yani kitako cha meli. Mara tu baada ya kitako cha meli kukamilika, ikafuata hatua ya kupandisha engine. Engine ililetwa kutoka nchini Korea na ikafungwa katika meli, na hapo hatua zikaanza za ujenzi. Meli ikajengwa, ikaendelea kupandishwa ghorofa zikizidi kuongezeka mpaka ilipofika kakamilika, kisha ikashushwa ndani ya maji kutoka kwenye chelezo. Na hapo iliposhushwa ndani ya maji kutoka kwenye chelezo, basi kinachoendelea wakati huu ni utengenezaji wa sehemu za ndani za meli. Sasa nikuambie, ghorofa la kwanza kabisa la meli hiyo inaitwa daraja la uchumi, yani economy class. Humu watakaa abiria wa kawaida kabisa ambao watalipa nauli za kawaida kabisa, ambapo watu wengi zaidi wanatarajiwa kutumia eneo hili la economy class. Unaweza kuona eneo hili lilivyowekwa humu, mtazamaji, ni ndani ya meli ya MV Mwanza inayoendelea kujengwa mpaka wakati huu. Unaweza kuona kutakavyokuwa na kulivyo ndani ya meli hii. Ni meli ya kishua, meli ya kibabe, meli ya aina yake. Kuna eneo zitakuwepo na migahawa, yani cafeteria, huduma mbalimbali zitakuwepo ndani mpaka kumbi za sherehe. Ghorofa ya pili unaweza kuiona hiyo. Hii ni ghorofa ya pili. Ghorofa ya pili itakuwa ni daraja la biashara, yani business class. Hapa kidogo pesa lazima iamke kidogo. Hata penyewe pana mandhari kidogo iliyochangamka. Kutakuwa na sehemu ya mapokezi. Hawa ni watu special kidogo, wafanya biashara na nini. Tizama kulivyo ndani, kupo kishua kweli kweli, kwa sababu ndani unakuta kuna sehemu za kulala, viti, meza na kila kitu. Tunaondoka hapo, tunaenda daraja amini ghorofa ya tatu. Hapa unakutana na daraja la kwanza, yani first class. Hapa kwenye eneo la first class mambo ni fire zaidi. Hapa sasa nafikiri tajiri mwenyewe akitaka kusafiri, alafu anataka kusafiri yeye pamoja na familia yake na hana mbambamba, basi anakuwa hapa, kwa sababu hapa ndiyo sehemu ya VIP. Hapa utakutana na watu wazito wakisafiri eneo kama hili. Kiongozi mkubwa akisafiri atakuwa hapa, mawaziri, wafanyabiashara wakubwa kama Mohamed Dewji, CF Makambako wa Mafinga, akina Muhongole wa Mufindi, lakini pia akina GSM wanaweza kusafiri kupitia sehemu kama hizi. Kisha tunaingia ghorofa ya nne. Ghorofa ya nne kama unavyoweza kuona hapa sasa itakuwa ni sehemu ambayo watakuwa wakiishi wafanyakazi wa meli. Meli itakuwa na wahudumu mbalimbali wanaohudumia sehemu mbalimbali. Kutakuwa na wafanyakazi zaidi ya 60 kwenye hii meli, hivyo watakuwa wakikaa katika sehemu ya nne au ghorofa ya nne hapo, kuanzia marubani, wafanyakazi kwenye migahawa, sehemu mbalimbali, mitambo na kila kitu. Kisha sehemu ya juu kabisa, ghorofa ya tano katika meli hii, hapa ni sehemu ya kuendesha meli. Hapo hakutakuwa na mtu akikaa wala shughuli nyingine. Huko watakaa wanaoendesha meli au wanaoongoza, yani crews. Yani crews watakuwa wakikaa maeneo hayo. Mitambo ya kuongozea meli pia iko maeneo hayo kwenye ghorofa ya juu kabisa ya tano, unaweza kuona, ili kumruhusu captain, nahodha, kuweza kuona kwa mbali zaidi sehemu yoyote anataka kuona au kuona chochote akiwa juu zaidi. Hata kama wimbi mbele inakuwa kubwa, anakuwa anaweza kuona zaidi kuliko akiwa chini. Unaweza kuona meli ilivyo ni ya kisasa ikiwa inajengwa na kampuni ya Gas and Tech ya kutoka nchini Korea. Unaweza kuona mitambo mingi ni ya Kikorea ikiwemo Hyundai, lakini kuna mitambo mingine kutoka China, mingine kutoka Ujerumani na mingine kutoka Urusi.
Meli haiwezi kutoa mitambo kutoka sehemu moja. Hapo unaweza kuona hii ndio chelezo iliyotumika wakati wa ujenzi, na meli imeingia kwenye maji lakini bado haijaanza kazi. Subscribe, like na tuachie maoni.